Basi watu wengi waga wanauliza kwa nini napenda kuupiga wimbo wa Hamaaree Adhooree!kahaanee kipindi watu wanakuwa wanaachana hivi, wamepigwa matukio, pigwa kibuti nini na vitu kaa hizo. Ili kwamba katika kila nchi wana nyimbo zao maalum za kuibembeleza na kuifariji mioyo ambayo imejeruhiwa katika vita ya mapenzi. Unaelewa eh? Basi hata hapa kibongobongo kwa mfano, mtu ukimwona mnyonge mnyonge atembea mnyonge mnyonge, afu nyimbo zake ni kama hizi. O, ila mpe shukrani kwa kuniumiza Sulaya, mwambie mi bado maututi nauguza kidonda changu. Mara kidogo kuachwa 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 ni shughuli pevu. Mimi ninakonda yeye ananenepa. Jua kabisa kwamba badamu bamemwagika. Sasa hii ni ya India.
पास आए दूरियां फिर भी कम,
Licha ya kuwa karibu, lakini bado kuna umbali baina yetu,
एक अधूरी
na hadithi yetu imeishia njiani.
हमारी कहानी रही।
Da,
आसमां को ज़मीन ज़रूरी
sio lazima mbingu na ardhi zikutane, sio lazima.
जा मिले, इश्क सच्चा वही को मिलती
Penzi la dhati mara nyingi huwa halifikagi mwisho.
नहीं मंजिलें। रंग थे
Kulikuwa na nuru za kupendeza na rangi
तू था जन्नत सा था,
ulipokuwa karibu yangu. Yaani dunia ilikuwa kama mbingu, kama peponi.
रेत पे कुछ मेरे नाम
Yaani nyakati zote nilihisi kama unataja jina langu.
गया तू कहाँ।
Uliandika alafu ghafla ukapotea.
हमारी अधूरी कहानी,
Hadithi yetu ambayo imeishia njiani,
हमारी अधूरी कहानी,
hadithi yetu ambayo haikutimia,
हमारी अधूरी कहानी,
hadithi yetu ambayo imeishia nusu tu,
अधूरी।
hadithi ambayo haikufika mwisho. Hamaaree Adhooree!kahaanee. Hopefully ushaelewa walau hii nyimbo inamaanisha nini. Dedication kwa Kabir. Karibuni tena kwa mara nyingine katika episode ya 201. Waita Pierre naye kashujaa mapenzi na the king of Lavidavi, the king of soga, the best of all time. Here we go.
सारी सच्चाई बता दूंगी।
Ilikuwa hapa binti nasema kwamba nitamwambia siri zote na niko radhi kwa matokeo yoyote yale, lakini kabla ya yote hayo nimeona ni vema nivunje mahusiano yangu ya zamani, yani na wewe.
उससे पहले था
Mara moyo tayari ushaanza kuruka sarakasi kwa Vanshi. Natumai utanielewa. Na kirahisi rahisi tu. Aka namtazama yeye, hajui amfanye nini, amwangalia. Kumbuka Kidani alimpatia, akamwambia kwamba akimaliza mission basi watawana.
तुम्हारे पास छोड़कर जा रही।
Akamwambia naomba niache nikupatie kumbukumbu ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya penzi letu, lakini sasa lipo tena. Da, inauma.